Sasa hata huyu mwenye unampenda
So the one that you seem to love,
atakuwa mkubwa,
he will also be great.
lakini mwenye atakuwa mkubwa kabisa
But the one who will be greatest is Ephraim.
ni Efraimu. Yeye ndio Mungu alinipatia niwaambie,
That is what God told me to come and tell you.
na nimwambie huyu hata huyu.
And also to tell Archdeacon.
Even we spiritual leaders,
Lakini hata sisi viongozi wa kiroho
we are of different calibers
tuna matabaka mbalimbali,
with different gifts,
lakini na vipawa pia tofauti.
but it is only God who dictates.
Lakini ni Mungu ndiye anayeongoza.
When I come to secular leadership,
Lakini pia nikizungumzia uongozi wa kitaifa,
it is only God who dictates, who leads.
ni Mungu ndiye anayetambua na kutaja anayeongoza.
Hata sisi huwa tunang'ang'anianga uongozi
Even us who try to struggle for leadership,
ya, lakini Mungu ndio atachagua ni nani ataongoza.
but it is the Lord who decides and chooses who to lead.
We have equal,
Sote tuko sawa,
but one must be more equal than others,
lakini kuna yule ambaye lazima awe zaidi,
and you should accept.
lakini pia lazima tukubalie.
When it comes to secular leadership,
Lakini hata iwe tu uongozi wa kitaifa,
sisi zote tulizaliwa na mama,
all of us were born by one mother.
na wakati tulilia,
And when we cried out,
tulilia juu ya kila kitu kwa maisha yetu,
we gave our sound because of everything in our life,
including leadership.
hata pamoja na uongozi.
So not nobody
Kwa hiyo hakuna mtu yeyote
ang'ang'anie leadership.
that should scramble for leadership.
Mungu anajua ni nani ni leader. We are all leaders, but Mungu anajua ni nani ni leader kuliko leaders wengine.
Wote tu viongozi, lakini Mungu ndiye anajua nani ndiyo kiongozi.
Ndio mambo ambayo Yakobo alimwambia Ephraim,
And that is why Jacob said to Ephraim
let the Lord God be your shepherd,
kwamba Bwana Mungu awe mchungaji wako,
because he has been my shepherd
kwa sababu naye pia amekuwa mchungaji wangu
since I was a child
tangu nilipokuwa mtoto mpaka sasa.
up to now. And let his Holy Spirit
Lakini pia wacha Roho wake akulinde,
protect you, and nobody will harm you.
na hakuna mtu yote atakaye kukudhuru.
And that's the principles
Na hiyo ndiyo kanuni
ya mtu mwenye anataka kuongoza.
for anybody that wants to be a leader.
Unajinyenyekea tu,
You just humble yourself, but afterwards,
na baadaye ni Mungu ndio atakuelekeza
it is the Lord who shall lead you
vile unaongoza kwa kanisa,
as you lead in church,
kwa public,
hata pia kwa jumuiya na pia kila mahali.
anywhere. Leadership comes from God.
Uongozi unatoka kwa Mungu.
Sasa nilijiuliza,
So I was asking myself,
Mungu umenipatia hii jambo kwa nini?
why God are you giving me this message?
But because nowadays, if we are not careful,
Na kwa sababu nyakati hizi tusipokuwa makini,
the world may perish
dunia inaweza angamia kwa sababu ya uongozi.
because of leadership. And we may all die
Na wengi tunaweza angamia
and we get nobody to lead
na tusipate mtu wa kuongoza
or nobody to lead us.
ama mtu wa kutuongoza.
So all of us should pray unceasingly
Kwa hivyo sisi sote tunafaa kuomba kwa dhati
so that God may bring his protection.
ili Bwana akalete hali ya ulinzi wake.
Kabla sijaenda kwa ile text yenye nitajumulisha na hiyo,
And before I speak on my today's text,
yani nimekumbuka mambo ingine hapa
I have remembered something
yenye ilitendeka wakati wa Yesu.
what happened during the time of Jesus.
Wakati wa Yesu kulikuwa na mama mwingine msherati,
During the time of Jesus, there was another adulterous woman, and he was caught,
alishikwa akapelekwa mbele ya Yesu.
and he was taken before Jesus.
Sasa Yesu akamwangalia,
And Jesus looked at her.
alikuwa anamwangalia
He was looking at her,
na alikuwa anamwangalia wale ambao walimletea.
and he was also looking at the people that presented her.
Akawa na passion
And he asked a question
kwa huyu mama.
to the woman.
Akajifanya kwamba anachora kitu kingine na miguu,
And he pretended as if he is drawing something on the feet
kwa sababu walikuwa ameshikika.
because he had been caught.
Kama angesema
If he had just said that you kill her,
muue, na mambo ya Roma ingemshika.
and a lot of issues would have caught her.
Na akisema mwachilie,
And if he had said, just leave her,
watu wangesema ati yeye anafunza mambo mengine na anakubali mambo mengine.
people would have lamented, saying he is teaching correct things, but he is also accepting evil.
Sasa akaamua,
So he decided,
Mungu akampatia maarifa.
and God gave him wisdom,
Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa Mungu.
because he was God himself.
Sasa ni sawa
He said, oh, it's okay.
na mwenye hajatenda hilo tendo
He who has never committed such an act, be the first person to throw the first stone.
ndiye agonge yeye ya kwanza. Akajifanya tena ati anaandika.
And then he pretended as if he is writing again.
Wakati alipoinua kichwa chake,
And when he tried to look up,
kila mtu hakuona aonekana hapo.
everybody had departed.
Walitoka mbio.
Everybody had departed.
Akamwambia huyo mama,
And he told the woman,
enda na usirudie hayo tena.
go and do not repeat the same.
Hiyo pia huwa saa zingine kama askofu inanigusa sana.
And sometimes this message touches me as a bishop.
Why did Jesus do that?
Kwa nini Yesu akafanya vile?
Alitaka kutuonyesha
He wanted to show us
ya kwamba in this world,
katika ulimwengu huu,
hata ukiwa pope,
hata uwe papa,
nobody is perfect.
hakuna mtu aliye mkamilifu.
Nobody in this world
Hakuna mtu aliye mkamilifu.
is perfect.
Hakuna mtu aliye mkamilifu.
So we should learn
Kwa hivyo sote tunafaa kujifunza
to be more compassionate
ili tuwe watu wa huruma kwa wengine mahali popote tulipo.
wherever we are. Hata ukiwa kiongozi kama mimi,
Even if you are a leader like me,
be compassionate with others.
uwe mtu wa kuwa na huruma kwa watu.
Learn to have some compassion.
Ujaribu ujifunze kuwa na huruma,
Because you may be perfect in another area,
kwa sababu unaweza kukuwa mkamilifu kwa njia fulani, lakini katika njia nyingine wewe una upungufu.
while another area you are so weak. Christ himself wanted
Lakini Kristo mwenyewe alitaka
ya kwamba tunainuana. Eh?
that we lift up one another.
If I'm weak somewhere,
Kama mimi nina unyonge mahali, wewe unaniinua nami pia ninakuinua.
you lift me. I lift you. In Kijaluo,
Katika lugha ya Kijaluo
we say tena tateni.
tunasema ushikilie nami nikushikilie.
Bwana asifiwe.
Amen.
I love, at times I always watch TV.
Wakati mwingine huaga ninaangalia televisheni
After watching TV,
na nikiangalia runinga
I do relate what is happening in TV
huaga ninajaribu kulinganisha kinachofanyika kwa runinga
and what is happening practically in the church.
na kile kinachofanyika katika kanisa.
Hata leo watu watatoa sadaka.
And today people shall give offering.
Na baada ya kutoa sadaka,
And after giving offering,
kila mtu hawezi kuhesabu hiyo sadaka.
not everybody is able to be counting the offering.
Ni wachache ambao wataenda kuhesabu hiyo sadaka.
It is just a few people that will go to do the counting.
Na wachache ndio wataamua itafanyika namna gani.
But also few people will decide how it shall be used.
So at times hii mambo ya corruption,
Mara nyingi sana tu mambo ya ufisadi.
ukiwa nje ya kiti,
If you are out of the seat,
you will talk more about corruption.
utakuwa unaizungumzia sana.
But ukiwa ndani
But when you are on the seat,
ni shida kuongea.
it is very difficult to talk.